Nenda. Nenda zako, nenda. Nenda zako. Ngalio. Nenda, nenda. Hebu inuka uende bana, inuka uende. Nenda zako kabisa, sitaki kuona kabisa. Usiwahi leta mbeleko zako hapa ndani. Unasikia wewe?
Lakini kaka, nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Hebu usiniambie maneno, kwenda zako huko. Ama nitakupararua sasa hivi. Nenda zako bwana. Usiwahi rudi tena hapa. Nikikuona mbeleko zako na kuchinja chinja na nisahau kama ndani wewe dadangu. Angalie huko. Unaletea mimba soko na wenyewe, kwenda zako. La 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 la. Ah!
Kaka, vipi?
Dadangu huyo. Wa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana dadangu. Alafu sasa unazidi kuwa mrefu yani. Wataka kunipita mkubwa wako yani.
Si ndio, siwajua lazima, hebu nibebe.
Eh bwana.
Nimechoka.
Karibu, karibu, karibu. Wa? Ah, dadangu huyo. Karibu, karibu da. Karibu ndani, karibu ndani.
Asante, asante, asante.
Wa. Kiti ndo hicho. Kiti ndo hicho.
Haya. Nimefika.
Wa. Ni furaha iliyoje hii.
Kwambia.
Eh? Dadangu Bridget.
Naam.
Karibu sana nyumbani. Na vile vile karibu Mombasa.
Ala kaka, hata sioni tofauti yoyote huku kwako na bara.
Yaani hivi dadangu ndo kuingia tu na noshaanza kulalamika yani.
Hebu nitilie maji ninywe, nahisi kiu, nimechoka.
Kwa hilo tu. Sawa, najua hujaacha ushindani wako wewe.
Sawa.
Ah, vipi lakini dadangu? Wazazi hawajambo?
Wako salama, wametuma salamu kwako.
Nimezipokea tena kwa mikono miwili.
Sawa.
Bridget, karibu bwana.
Asante.
Sasa Dadangu Bridget, please feel free and feel at home.
Okay, dear brother. Thank you.
You are most welcome. Sawa, wewe jivinjari hapo basi, hata nilikuwa nimemalizia chai tu sasa hivi.
Kweli.
Sijui wewe ni mkulima ama ni mvivu.
Ehe, iko wapi yangu?
Yako iko wapi? Utapika mwenyewe.
Sawa.
Sawa bwana. Wa, karibu sana, karibu.
Vipi dada, fomu ya leo ni gani?
Wamaanisha nini wewe?
Hey, ama kweli uzee unakuingia jamani. Namaanisha umepanga vipi na shemeji yangu leo?
Oh, nimepanga leo twashinda sote hapa ndani ya nyumba.
Wewe na nani?
Sisi sote. Hakuna penye utatoka hapa Sandra, ni ukae watu wapumzishe macho.
Sasa wewe baki hapo ukipiga debe, acha mimi niondoke. Kwani nilipata miguu ya kazi gani?
Eh? He. We Sandra. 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 Jamani, huu ni mtihani.
Sandra, Sandra. Hujambo?
Poa.
Yaani huyu dadangu ashakuwa muhuni huyu. Yaani mtoto asikii kabisa. Sandra ashakuwa yani kichwa ngumu asikii kabisa. Yaani hivi mimi saizi leo hii mimi namsalimia Sandra namuongelesha, lakini Sandra yeye ananipita tu anaenda zake kama ambaye hajaniona. Hasa hapana tabu. Tutajapatana mbeleni tu.
Leo hakuna vipindi kabisa, kuna boresha mbaya sana.
Tunaboresha, ndio maana mimi nimeamua kuchezea simu kiasi.
Sawa sawa. Ila Bridget, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Sasa dadangu Bridget, kwa kuwa ulikuja na uko hapa na lengo hasa la wewe kuja hapa ni kwa sababu ya masomo. So nataka kesho ama kesho kutwa nifanye mpango nikutafutie shule ili uanze masomo haraka iwezekanavyo.
Ati nini? Una kichaa wewe? Aliyekwambia nataka kwenda shuleni nani?
Hivi nikuulize, wewe ulikuja hapa ili ukae sio?
Hapana, nilikuja kusimama. Fanya hivi, nenda huko nje ukatafute mke ukaoe na upeleke watu wako shuleni. Maanake hapa siendi shuleni mimi.
Wewe mtoto sasa naona umemea pembe wewe.
Tangu lini pembe ikamea?
Yaani unaongea na kakako, unaongea na mkubwa wako bila heshima kabisa. Eh? Hivi heshima zako ziko wapi wewe?
Hodi hapa. Pole sana Chris, kama alikuwa ali kama anakucha, samahani sana.
Wewe Moha, hebu sema shida zako na upondoke hapa bwana chapu chapu.
Alikuwa anaomba chumvi kidogo, anataka ika kwa nyirinyiri yangu, anaiva mahususi sana.
Ah, Oria, wewe unataka chumvi? Acha nikupe. Acha nakupa yote. Oria, twende, mimi nataka kuona chakula yako.
Nini? Sasa utakwenda wapi wewe? Na hatujamalizana hapa eh?
Nenda zangu Oria. Nyo, shinda hapo. Twende.
Una shida gani Bridget? Una shida gani? Ah!
Mambo vipi besti?
Poa, niambie vipi hali yako?
Poa, niko salama, labda wewe.
Mimi Pia nashukuru sana. Alafu kwa hata afadhali tumepatana. Kuna mali nilikuwa nataka tuende leo, si kama utaweza.
Ala, mbona nishinde na miguu ninazo?
Wow, nakupendea tu hivyo. Sawa basi usikose, nitakuwa nakungoja.
Sawa. Okay, poa.
Aya, uko na wakati mwema.
Nawe.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Dadangu Razia. Ah! Umenawiri kweli, wapendeza.
Asante bro, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Wewe.
Mimi niko mzima nashukuru. Na shemeji na Sandra wajambo?
Mume wangu wa jambo, lakini Sandra sielewi kabisa yani. Simuelewi yani.
Ongelea kuhusu nini?
Namaanisha kwa Sandra amezidi kwa mtukutu. Yaani yule mtoto hasikii. Yaani hasikii. Kila siku kunapokucha balaa zinaongezeka.
Huyu Sandra huyu.
Huyu Sandra, huyu mdogo wetu, hasikii, yani anazidi kuharibika kila siku.
Dadangu mimi nimechoka. Sandra anajaribu kumwongelesha hasikii. Sijui nini mbaya na Sandra. Lakini mimi nina imani, naamini kabisa ni umri wake mdogo na umsumbua. So mimi nakuomba kitu kimoja tu. Wacha tumpe nafasi. Angalau atajabadilika tu. Ni umri wake na umsumbua.
Sawa, wacha tumpatie nafasi, labda atabadilika.
Kuna imani umeitikia tu ama umeweka kitu ndani ya roho dadangu?
Amna, niko sawa.
Uko sawa? Asante sana kwa maamuzi yako.
Karibu.
Hivi mimi nilikuwa napita, kuna mahali nilikuwa naenda, nilikuwa nije nikusalimie ndo baadaye niende zangu.
Haya sawa, lakini usichelewe basi kuja kula chakula cha jioni.
Chakula jioni. Basi nitakuwa nishazoea, nitakuwa yani kudoea doea. Unajua mimi sijazoea.
Ah, usianze mambo yako. Uje hapa ule.
Kwa shemeji nije nikule tena, acha zako wewe.
Kwa dadako mimi.
Sawa, lakini basi siku nyingine si ilikuwa mazoea, sawa.
Ah, sawa.
Haya, baki salama.
Ah, nawe pia.
Akija msalimie.
Ah, poa.
Haya.
Oya mwana. Oh, nina rosto.
Mwanangu itakuwaje na jembe hajafika?
Itabidi tumsubiri ama
Oh, mwanangu, yani kama sare atoke.
barida basi.
Acha tusubirie, usife moyo ndugu yangu.
Wanangu. Oya.
Mwana.
Vipi? Wanangu, wanangu.
Jembe ndo hilo. Oh, jembe. Mwana kama sare vile. Oh, jembe, jembe ndo hili hapa.
Sasa unajua nimepita na maskani.
Jembe.
Ndo mimi mtu mzima. Wasemaje wanangu, nimewaletea ile kali. Wanangu, nimewaletea hii kitu kali natoka China, Nairobi mwanangu.
Jembe. Oh, mwana. Jembe nipe sasa hapo.
Chukua stata mtu wangu. Chukua mwana. Chukua, chukua.
Mwanangu leta.
Neno jajembe mbona mpamoja.
Jembe nare.
Oh, nimekumbuka kama ilikuwa hapa mwanangu.
Jembe nare.
Ah, oh.
Sanare.
Fasta mwanangu.
No, no, no.
Ah.
By the way, mimi nimemwona sana na Sandra kakofiti mazee.
Mwanangu nakuaminia mimi. Wewe ndio mtu mzima mtaani mwanangu yani. Tulia mwanangu, naona rais pale kwa ikulu mwanangu. Ndio huyo.
Katulia tu.
Ndio huyo anapita huyo. Mwanangu mimi nawaaminia. Mimi ndio jembe lenu, si ndio? Tulieni watangu.
Aminia jembe.
Hii ni kali mwanangu.
Shamba lile. Shamba lile.
Karibu. Ah. Jamani. Mambo vipi mrembo?
Kwanza nitakusamehe tu kwa leo kwa kuniita hivyo.
Basi sawa. Vipi nikusaidieje?
Bridget yuko wapi?
Bridget. Kwanza wewe ni nani na kwa nini wamtafuta Bridget?
Na wewe ni nani kuniuliza mimi maswali ya kipuzi?
Wewe msichana wewe. Sikujui hunijui. Naomba uondoke hapa kwangu mara moja kabla sijakuonyesha mimi ni nani.
Sasa na wewe nisikize. Hunijui na wala hutanijua, na usinitishie, mimi ndo Sandra.
Sikia nikwambie wewe mwanamke. Paondoke hapa kabla sija kufanya kitendo ambacho hutaridhika nacho wewe.
Kwenda uko lazima na Bridget.
Toka hapa, wewe unataka kumfumenda utaweza?
Kwenda huko.
Angalie huyu. Ala. Bridget, Bridget. Kwenda.
Mambo Sandra.
Wana ulikuwa wapi? Nimekuja huko nimekukosa. Nikampata kaka yako mshenzi mjinga yule na vesi yake kama mchawi.
Ha, kisha akakwambiaje?
Kwanza umuonye na umkanye, mimi si wa kwao.
Amekufanya nini huyo?
Nimekuja hapo badili ya kuniambia uko wapi ananifukuza mimi, Sandra. Yule. He.
Usijali besti, wewe niachie nitamshughulikia.
Okay, sawa.
Lakini uje niambie ulichokuwa ukinitafutia.
Oh. Sorry, ni ndugu yako amenikoroga sana huko. Nilikuwa nimekuja tena kwa kina Jay, lakini ilikuwa ni vizuri nikutafute leo ndo tufanye siku.
Okay, ni poa, wacha tuende kesho.
Kesho. Sawa, haina shida.
Okay, poa, bye.
Sawa, kuwa na wakati mwema.
Kaka. We kaka. Kaka amka fanya alala.
Ah. Wewe shida gani lakini wewe?
Shida yangu sio. Yaani kaka, rafiki yangu haja kunitafuta kisha amfukuza.
Rafiki yako?
Eh.
Yaani hao ndio marafiki zako unaotembea nao? Nakusikitikia sana. Leo ungekuwa dadangu wewe, ningechukua kile kisu cha buchari kile, nikakukata nyama ndogo ndogo, vidogo ndogo, vidogo ndogo, itie kwenye gunia, tupile baharini huko Kibarani, at least samaki washerekee. Maanake huna adabu, huna heshima kabisa.
Heshima? Basi acha nikwambie. Before nikate mimi nitakuwa nimekukatakata wewe wa kwanza. Na next time naomba uwe bubu au kiziwi kama utakuwa na cha kusema.
Hebu nyamaza wewe. Maneno gani unaniletea sasa? Kilichokuleta hapa mjini hukitekelezi, umeendekeza anasa, upuzi mtupu.
Hayakuhusu.
Hebu niondokee hapa bana, sintie pressure bure.
Kwa pia nakaa. Naenda na kivesi chake cha red.
Hebu kwenda huko charege, kwenda huko na udaka wako Tanzania huko uenda mazishini, mbavu kabisa.
Naenda na nitarudi.
Umesikia lakini? Siko sio tushafika nyumbani hata mpale.
Sawa, anaweza enda.
Hapo basi.
Chris anakumbuka kitu anataka.
David. Ben. Sasa nini nendeni nyumbani nikamwambie mamia niweke chakula sawa? Asa nitangulieni, acha niongee nao kidogo.
Ako mara mwingine paa anakuwa jirani yetu. Sio anasema anatafutia yeye. Anakuwa mara mwingine ajabu mzuri.
Msichana yupi sasa ambao kwamba muongelea?
War ila anapajua pale kwa kali wewe.
Kwa huyu hiyo nyumba ya pili hapo Kitambi manager mzee Ali hapo.
Ehe, sasa ya anajua.
Hiyo nyumba ya pili hiyo. Nishakumbuka.
Sasa pale anakuwa mara mwingine anakuwa mzuri, wa msungu anasema black booty.
Kwa hivyo sasa ilikuwa tukamfanye nini hapo?
War ila sio anasema juzi anaambia mimi anatafutia msichana mrembo.
Ah, kweli nishakumbuka. Wewe na usahau? Ah, wewe muha kweli wewe upenda sana kuhifadhi vitu wewe.
Sasa anasema jana ananiambia mimi anatafutia wewe fo Januari.
Ah, sawa basi fanya hivi. Wewe panga siku yoyote ili unikutanishe naye, sawa? Wewe fanya juu chini ili tuonane naye. Ikiwa atafaa kuwa wangu, basi ni sawa, hamna shida.
Sasa kwa chini. Sasa acha mimi anafika huku chini nasikia.
Nakuaminia kaka. Ah, poa bana.
Arosto, arosto, arosto.
Tumtulie. Kausheni.
Kaushe nini kamanda?
Basi nawatengenezea wanangu mkule wanangu.
Nakungoja wewe kamanda.
Ngoja niwatengezee.
Aya! Inakuwaje?
Oh, huko kumbe.
Sio ukaanguka basi pole pole nawe. Tulia wewe.
Tulieni wanangu, tulieni. Jembe la wike, tulieni jembe la wike jameni.
Tulieni basi.
Mmetuletea ndakava nini?
Naanzaje? Bridget. Kim. J. Preso.
Wanangu wenyewe, wanangu na
Wewe.
Shoka la mashoka.
Shoka la mashoka.
Hashimu mwenyewe.
Ashim. Alafu ni Bridget.
Sija kusoma wanangu, sija kusoma kabisa.
Ilikuwa usinisome hapo.
Anaitwa nimekusoma sana.
Bridget.
Oh, tabia. Karibu mwanangu. Karibu. Onaje life akitaa mwanangu?
Manze life iko dope tu sana.
Au sio? Ilikuwa lazima nimchanue. Na ushamba pia
No. Mume wangu.
Na?
Amka.
Nimechoka sana mke wangu leo.
Pole.
Asha poa.
Shika mume wangu.
Asante mke wangu.
Saizi life ni kuenjoy. Mtu asikukazie na bado uko myang.
Hapo sasa.
Elezeni mama.
Nakubaliana naye hapo bro. Sasa form ni kutesa kutesa.
Au sio? Kama ni kutei tutatei, na kama ni bangi pia kuvuta tutavuta.
Mtia nini chai?
Hamna hata, ni kawaida vile nakupikia.
Nasikia kuna karafuu ndani.
Sasa usijali.
Kuna mdalasini.
Usianze mambo yako.
Naam, mke wangu.
Ina maana mimi sijamlia Sandra kwenye maadili mema?
Mke wangu, unamaanisha nini?
Namaanisha kwa Sandra amebadilika sana. Yaani huyu mtoto asikii. Sandra asikii mume wangu. Na isitoshe, nasikia alipatikana huko na wale watoto wa Tundu.
Unasema kweli mke wangu, ya ukweli. Unajua hivi mimi nishamuona na wale vijana pamoja. Alafu isitoshe pia nasikia tayari washamuingiza daktari katika kikundi chao kile.
We? Huyu rafiki yako Ali?
Ndio.
Hey, basi kazi anayo.
Yeah. Manze mko bie tu sana, nimewapenda tu.
Na bado uko mwanzo.
Sasa naishwa na nguvu.
Lakini naomba tumpatie Sandra muda. Mimi naona anaweza badilika yule. Alafu pia sipobadilika, ulimwengu upo utamfunza.
Na ni ukweli. Maana kama sisi wakubwa wake hatusikii, ulimwengu utamfunza kwa kweli.
Semaje sisi?
Yaani mimi amenishinda, yaani amenichokesha.
Lakini usichoke dadangu, kumbuka ni mdogo wako yule.
Haya. Tabidi.
Haya.
Acha basi mimi nikutayarishe maji ya kuoga.
Utakuwa mfanya vyema kwa sababu na ngojwa mahali kuna nakutana Haya, niharakishie basi.
sasa hivi dakika moja. Haya.
Wanangu tulieni, tulieni, si kitu inapikwa jamani, tulieni wanangu, tulieni. Mpe mgeni, mpeni mgeni jamani.
Karibishe mgeni.
Tulieni wanangu, tulieni. Aminia mwanangu.
Sasa acha nipe mwingine pia.
Piga
mwisho.
Karibu mwanangu.
Hapo saa shika basi.
Usimalize mwanangu.
Sio mkafa
Kifike mwanangu.
Wanangu. Wanangu umefika wapi wanangu? Umefika China.
Tulia tu, wewe Afrika.
Iko round about.
Rusha, rusha, rusha,
Peleka, peleka. Peleka.
Wewe mzee.
Kuma.
Bado iko China, mbona ifiki huku kwangu?
Yafika, yafika.
Yaani huko China kuna round about.
Prezo, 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 prezo.
Dogo mbona uchoni?
Jembe.
Mimi ndo jembe mwenyewe lazima nimalizie.
Sio?
Wapi? Uko huko. Wapi?
Sasa ya kupikia, ya kupikia.
Ndo mimi. Jembe.
Sawa.
Nafika roundabout na sinapiga mwisho jameni.
Ah, piga basi.
Patene mgeni.
Hebu Mohan chapie fomu ya leo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. War ila wasa anatoka bara juzi. Ashajua taarifa maana chako vipi?
Ah, kumbe wewe pia mshamba. Ah.
Mimi abana kwa mshamba. Mimi anaitwa Moha. By the way, anataka ambia wewe kitu.
Ehe, nilijua tu huwezi kosa cha kuniambia. Hebu niambie.
Ako rafiki yangu mwingine anaitwa Chris. Sasa yeye alikuwa anataka onana na wewe. Sasa mimi alikuwa anapanga siku sijui kama anataka onana na wewe ye.
Oh. Si mbaya, acha pange siku, maybe weekend tutamit na yeye.
Sasa abana kwa shida mamusa anakuwa yako.
Sawa, poa. Acha mimi niende hivi, kisha nitarudi baadaye.
Sasa abana kwa shida ruh.
Haya, poa.
Sandra, naomba nikuongeleshe.
Kama ni la maana nitakusikiza. Endelea.
Dadangu, nimekuwa nikisikia kwamba umekuwa kichwa ngumu na usikii. Wewe ni mdogo wangu Sandra, na siwezi kuangalia ukiangamia wakati mimi niko tu. Sandra, kuwa mvumilivu kwa maisha yako. Angalia maisha yako ya baadaye Sandra. Isikize yale ambayo unaambiwa na wakubwa wako dadangu.
Umaliza?
Ndio nimemaliza dadangu.
Sawa, na mimi pia nisikilize. Maisha yangu ni yangu. Uamuzi wangu ni wangu. Kwa hivyo sikutaji na mawaidha yako. Just save your words.
Sandra. Sandra. Sandra, nilikuwa nakupa ushauri tu Sandra dadangu. Lakini sawa, haina shida. Lakini kumbuka asiyesikia la mkuu huvunjika guu Sandra.
Unajua mimi nakushangaa. Yaani hapa tukaa ambaye tuko wanaume wawili.
Mbona kushangaa?
Ngoja sasa ile jagi hapa kwa meza linafanya nini? Unashindwa kuondoa tu kuweka sehemu yake.
Mimi. Ambia jagi yenyewe jipeleke mahali nafaa.
Leo hutakuja acha kabisa. Alafu nasikia kuwa juzi ulionekana mahali ukinywa tembo, ukivuta masigara na hao rafiki zako wasiojua kitu. Hivi ulianza lini hii tabia lakini?
Aliyekwambia hivyo nenda ukamuulize nilianza lini. Naona siku hizi umekuwa mbea mjini.
Yaani unanitamkia maneno kama hayo mimi? Ha? Nimeanza kuambea sasa hivi.
Eh, wewe.
Naomba uchunge wa ulimi wako. Na ujue kwamba unaongea na kakako mkubwa. Utakuja badilika lini lakini wewe? Ha? Mbona sikuelewi siku hizi? Na unataka nini haswa?
Wataka kujua ninachokitaka. Kile nataka ni wewe ndio huko nje, tafuta mrembo ukaoe. Maanake mimi nimechoka kufanya kazi za hii nyumba. Na mengi ya kushughulikia.
Maneno gani unaniambia? Hebu nyamaza.
Nikinyamaza nini ataongea?
Wewe una shida gani lakini?
Sijui.
Una bahati ningekubararua vibaya sana.
Ai.
Lakini ni venye tu naheshimu baba na mama. Lakini wewe ungekuwa nimekupoteza kitambo sana wewe. Angalia, usipoacha hayo maneno yako, litakalokupata sasa usinihusishe. Litakalokupata usinihusishe kabisa. Si unajifanya wewe sasa hivi mtu wa mjini, si ndio? Endelea. Nimekwambia endelea.
Jipesi chake hicho.
DJ leta wakoroge kisimu ya Jabos. Saila kuna vitu zijai tuacha God Rock na mafans madem na shada KRG na DRL makuta waka. DJ leta wakoroge kisimu ya Jabos. Niwetie mtu next mwenye tawabamba KRG wanamwita motangari kanido ajawaiye kung'ang'ania dogi wao anawatengenezanga njia zamba zamba ana wanyandusa nyandusa ana wanyandusa nyandusa.
Ni bebe, mimi wako baby. Ni Friday, tena sema payday. Kibatman jemba wako lady. Madam Smoke tunazita ode. Lingalingaling, full Bell a ring. The girl them a fight for meeting. Me a give them teaching. The bad girl them a went pon this thing. Buyaka buyaka, hedi wangu mnoma. Buyaka buyaka, I'm a suicide bomber. Buyaka buyaka, vimeshika vinoma. Buyaka buyaka, bad man leta laita.
Niwetie mtu next mwenye tawabamba. Shelkid wanamwita Motangaria. Kanida ajawaiye kung'ang'ania. Dogi wao anawatengenezanga njia. Zamba zamba ana wanyandusa. Nyandusa. Anawanyandusa. Nyandusa.
Kiwango so teri teri, tutakupa pungia kacheri. Kama kwa peri manda chuchu, kana mama kwa udai chumchum, nikuseti nyandue aduduku. We na inati, oh yeah, yo ni inati, oh yeah, we na inati, oh yeah, inati inati.
Silas kuna vitu zijai tuacha. Godrock na mafans madem na shada. KRG na DLL makuta waka. Sijaileta wakoroge kisimu ya jabos. Niwetie mtu next mwenye tawabamba. Masilva wanamwita Motangaria. Kanida ajawaiye kung'ang'ania. Dogi wao anawatengenezanga njia. Zamba zamba ana wanyandusa. Nyandusa. Anawanyandusa. Nyandusa. Leni siku na nide ya kuchanga, badala tu unasema tu na sifude mwana najua kucheka. Akichek boy shell anamba rauka juu custom za kachanga nikuperi baka kama gerage fao paukwa ai paukwa ai au mademu wasimame ama wainame, au mangeuso wasimame ama wainame, na basi wainame, ai basi wainame, ai basi wainame, ai basi wainame.
Msanduko ni kimbito sikingale, masiva najitambua kwa ordinare, kiumbanga kushoto mamboko, na kangoko na kasesa kama koko, niaje niaje ni champe wa makale, si unajua mimi nataka tukinare, ni wawasha ina mtakubale, cheki ngena anawasha tukingale, na daibong ifom nishasare.
Leni siku na nide ya kuchanga, badala tu unasema tu down na sifude mwana najua kucheka. Akichek boy shell anambao rauka juu custom za kachanga nikuperi baka kama gerage fao paukwa ai paukwa ai au mademu wasimame ama wainame, au mangeuso wasimame ama wainame, na basi wainame, ai basi wainame, ai basi wainame, ai basi wainame.
Piga flash na kuna vile nitaongeza shash buda basi na kuna vile nasaka bash sota catch na kuna vile nasaka cash nina shaba na kuna vile napina gono nadaifaka ona vile nangoa usogo msupa flash na zuza tuachie ngongo nina njugu ndula ndula kwa manyoto ni undugu mayex unatema ngono pesa tas sherehe usingizi wa pono mboko fast mroro nataka pono.
Leni siku na nide ya kuchanga, badala tu unasema tu down na sifude mwana najua kucheka. Akichek boy shell anambao rauka juu custom za kachanga nikuperi baka kama gerage fao paukwa ai paukwa ai au mademu wasimame ama wainame, au mangeuso wasimame ama wainame, na basi wainame, ai basi wainame.
DJ Lighter.
Party after party, party after party, after party after party.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya pum pum. Ya Slay Queen. Leo niko fly cat ingo ingo. Kuruka ingo ingo.
Vipi bwana Victor, hujambo?
Ah, sijambo sana bwana Ali. Habari ya siku nyingi.
Ah, ni mzuri sana. Vipi mkeo wa jambo?
Ah, mke wangu hajambo, hana neno. Ila siku hizi sikuoni ukiwa na furaha, kwani kuna tatizo?
Kusema ukweli bwana Victor, tangu nimlete dadangu kutoka mjini nani mashambani, hali yangu imekuwa ngumu sana kabisa, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kunywa tembo.
Ndiyo.
Licha ya kunywa tembo, anarudi nyumbani usiku. Licha ya hivyo haniheshimu hata kidogo.
Unaoyasema nami pia nayahisi, sababu pia mimi nina shemeji yangu pale nyumbani amekuwa kichwa ngumu, hasikii, hata sijui nifanye nini.
Hii imekuwa tabu sana. Basi licha ya hivyo, juzi aniambia eti nitafute mke nioe kwa sababu yeye amechokana na kazi za nyumbani.
Ndiyo,
Ni haki kweli namna hii?
imezidi,
Ha? Na hakuishia hapo tu. Anasema nifanye bidii nipate watoto ili ya kwamba nipeleke watoto wangu shule, lakini yeye na shule ni kama samaki na nchi kavu.
imezidi sana bwana.
Sikuzidi tu. Mimi mtoto naona nitakuja muua.
Ati
Nitamuua?
haina haja umfanye hivyo, haina haja uue. Wewe tafuta mke, oa, jipatie furaha. Hiyo ndio suluhisho.
Eh bwana, na sijawahi fikiria kitu kama hicho. Sasa bwana Victor, mimi itabidi niwe mvumilivu kwa sababu hasira ni hasara, na vile vile mvumilivu hula mbivu.
Ndiyo kweli, ndiyo kabisa.
Naam.
Alafu usisahau kwamba kuna mkono wa sheria, ukiua utajikuta kwa matatizo.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Sasa mimi nilikuwa na shughuli zangu hivi na ngoja na mke wangu, acha nifike, alafu tuwe tutaonana, lakini usisahau eh.
Naam. Sawa. Haina shida, mimi nitafuata ushauri wako vilivyo kabisa.
Ndio, sawa sawa.
Haya, wakati mwema ndugu yangu.
Ah, naye pia nitamsalimia.
Msalimie mkeo. Sawa sawa.
Ah, Moha, mambo?
Poa sana. Hata ni vizuri anaonana na nyinyi.
Ah.
Sasa alikuwa anakuja, anatoka huko sasa anakuja, alikuwa anakuja huko kwako.
Oh, nimetoka kiasi basi nitarudi.
Basi kabla sijasahau, anakumbuka ile siku alikuwa anaambia kuhusiana na rafiki yangu Bridget, huwa anaitwa Chris.
Aha.
Chris huwa anaitwa Bridget.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you too, Chris. Okay, Moha, huyu ni Sandra. Sandra, Moha.
Moha.
Mzuri sana kujuana naye.
Tena kweli.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Nashukuru.
Sawa. Sijui kama naweza kupata nafasi japo kidogo kama dakika 3 ama 2 ili nipate kuzungumza na wewe.
Okay, sawa. Tuongea hapa.
Kusema la ukweli, mimi nilipata sifa zako kutoka kwa nani? Kwa Moha. Ushone, na jinsi alivyonisifia mimi mwenyewe hata nilipendezwa naye kusema la ukweli. Umeona? Sasa basi, sijui kama naweza kupata namba yako ili tukazidi kuongea mengi, kwa sababu najiona hata nishapagana na wewe mrembo.
Okay, as you say, Chris.
Asante.
Okay, poa.
Hapo.
Sandra na Moha. Umemaliza?
Sijamaliza kitambo, alikuwa anafikiria nyinyi.
Sawa, wacha Moha, acha sisi tufike hivi, nitarudi nyumbani baadaye.
Basi sisi anasalimia nini, anaenda kuongea siku nyingine.
Okay, sawa.
Hapo.
Poa.
You got me fall in love. You got me fall in love. Oh.
Ah, sweetheart.
Yes.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Poa.
Hizo wanawiri kweli yani.
Lazima.
Alafu umependeza kusema la ukweli.
Asante.
Alafu isitoshe nafurahi kukutana na wewe. Kwa ajili gani? Yaani toka nikupate wewe la azizi wangu. Kusema kweli nimebadilika sana yani.
Kivipi?
Kusema la ukweli yani nimetokea yani kutojifahamu. Kwa ajili gani wajua? Usiku nikilala yani fikra zangu zote na kufikiria wewe. Hata kula sili vizuri kama zile zamani. Yaani fikra zangu zote na kufikiria wewe la azizi wangu.
Sweetheart, nakupenda, lakini mimi nala na nalala. Ah.
Vizuri pia ili uzidi kunawiri.
Sawa.
Alafu isitoshe nataka nitupendane, hata ikiwezekana pia tulishamiri letu penzi. Ili ikiwezekana nikuoe pia unizalie na watoto. Ama wewe uonaje?
Okay, nakubaliana nawe. Wataka watu wanga?
Watoto wanne tutakuwa wamenitosha la azizi wangu.
Wanne tu?
Wanne tu.
Hao tu?
Hao tu.
Okay, sawa.
Uwe wangu nami niwe wako mpenzi wangu.
Okay, I love you, sweetheart.
I love you too baby. Sasa wasemaje? Je, sasa tukatoka kidogo tukazunguka zunguka?
Sawa.
Hapo asante basi.
Wah, karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Kichochoro lakini utazoea tu. Wah, karibu kipenzi. Sikia. Hapa ndo nyumbani eh? Haya mazingira nafikiri unayaona yalivyo. Kwa hivyo natumai utapazoea. Hapa ndo penyewe na huko ndo kwa usafi yani. Au sio? Sasa.
Asante.
Karibu, karibu.
Yes, karibu.
Hodi hodi. Ah, dadangu Bridget. Nakuletea mgeni.
Jambo.
Karibu Khadija. Tafadhali naomba ukae. Ah. Bridget.
Naam.
Mkaribishe wifi yako basi nyumbani.
Wala kaka. Ushamkaribisha sasa mimi ni nani nikatae?
Hapo sasa.
Karibu wifi. Asante wifi.
Wah. Khadija.
Naam, naam.
Nakuomba feel free. Hapa ni nyumbani. Huyu ni dadangu Bridget. Kwa hiyo jisikie huru. Naomba kidogo kaa kidogo, acha niende nikakuchukulie kinywaji kidogo.
Kaka. Hivi naona una deal na Black Beauty. Ngoja nami nikupiku na cheupe.
Wewe mbona unakosa adabu hata mbele ya mgeni bwana? Ha? Hebu ondoka hapo.
Nimesema tu.
Ah, ondoka. Hebu sururua huko.
Nimeenda.
Ai? Sijali, utamzoea tu wifi yako. Matata kama nini? Usiboeke sawa? Wacha tukuletee kinywaji.
Mwambie.
Poa poa shemeji yangu, vipi?
Ah, jambo. Umepotea sana toka uje kutembelea, yani toka siku ile tukapatana ya mwisho.
Wajua nilipata kazi mtaani.
Ndio.
Sasa saizi unajikeep busy, saa ingine niko kazini, niko wapi?
Unamaanisha hii kazi kwa vijana hii.
Kazi kwa vijana.
Mazee hapo serikali imesaidia sana wajua.
Sana yani. Mimi yani maisha kwa shaanza kunilemea yani.
Ah. Vipi, hamjambo ndugu zangu?
Hatujambo.
Hatujambo.
Ndio.
Mzima?
Ah, nashukuru Mungu sijui nanyi tu.
Si tuko poa.
Sisi tuko wazima, hatujui wewe.
Ah, mimi nami niko salama salmini kabisa.
Ndio.
Kaka. Hongera sana.
Eh bwana.
Umefanya jambo la busara sana. Nasikia sasa umepata mke.
Eh bwana.
Jambo la kimbolea hilo kakangu. Shikilia hapo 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 hapo, sawa?
Asante sana Kevin.
Hongera tena.
Asante sana Kevin.
Asante.
Unamaanisha umepata mke?
Eh bwana we.
Wacha nikwambie, mke ni furaha kwa familia.
Naam.
Na nina uhakika utakuja furahia.
Eh bwana.
Ndio. Hongera sana, hongera sana.
Asanteni sana ndugu zanguni. Nimeshukuru sana kwa maneno yenu ya busara.
Sawa.
Poa.
Alafu ukifika nyumbani usisahau kumsalimia shemeji.
Eh. Hmm?
Usisahau kumsalimia shemeji. Fikisha salamu yangu, salamu zangu kwa shemeji.
Unasisitiza sana salamu wewe.
Sasa shemeji. Hapo unajua mwanionea.
Ngoja kwanza. Oh, mbona unatia wasiwasi hivi salamu salamu za msisitizo hizi? Eh?
Mimi kufikisha tu salamu, eh?
Na usijali, ni kijana huyu bado eh.
Okay.
Kufikisha tu salamu. Au usinichukulie vibaya mimi, sawa?
Eh. Hapo hamna noma, hamna noma.
Sawa.
Poa.
Sasa shemeji yangu kapata mke huyo.
Ndio. Amefanya jambo la busara.
Sana sana.
Sijui wewe ngoja nini mpaka ngoja firimbi wewe.
Sio firimbi.
Eh.
Unajua sasa vitu taratibu taratibu mpaka tuhakikishe tushamaliza ile la Sandra ndo baadaye tuende lingine, ushaona?
Chunga usije ukamea kigutu kama ile jogoo. Ngoja tu.
Siezi. Unaona ile la Sandra tushalimaliza tu.
Ndio.
Mimi tayari.
Mambo ya Sandra tushamaliza.
Eh?
Karibuni tu atakuwa tushakamilisha.
Na basi tukishalima hiyo karibuni naosema tukishaimaliza tu. Mimi nao juu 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 kwa juu.
Venye dada yako anang'ang'ana, na mimi najua hii mambo tutamaliza tu.
Sawa.
Wewe pia usijisahau sana eh.
Eh?
Usijisahau sana.
Siezi. Usione kidevu kimetoka tulimezeeka bado nimo.
Sawa.
Bado nimo shemeji.
Kucheza na watoto wenyewe tu sasa hivi eh.
Shemeji sasa. Wacha tumalizie hapo hapo shemeji.
Sawa, haina shida.
Sawa, wacha basi. Na mimi pia nika.
Okay, sawa sawa.
Sawa, wewe fanya hivi.
Ndio.
Wewe ukifika nyumbani msalimie dadangu.
Sawa sawa.
Sawa, pamoja.
Na wewe pia zingatie na wewe, sawa eh?
Sawa.
Okay, poa.
Hapo hapo pamoja.
Sawa sawa.
Haya.
Ah, Wifi, kumbe uko hapa. Nilikuwa nakutafuta.
Aha, niambie.
Poa.
Bridget,
Naam wifi.
naomba unisikize kwa makini. Siku hizi kuna vijana wengi wanaangamia kwa sababu ya kutokusikia na kutii kile ambacho wanaambiwa na wakubwa wao. Wewe ni msichana mdogo na mrembo, na kuomba uangalie maisha yako. Achana na njia zote mbaya zitakupotosha, na kusikiliza kila kitu ambacho kaka yako anakwambia, na utaona matunda yake baadaye.
Hivi wifi, hayo ndio maneno ulikuwa unataka kuniambia? Yaani ningejua ningeenda zangu. Sasa fanya hivi, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini pia wewe. Maisha ni ya kwangu, si ya kwako. Kwa hivyo, jipe shughuli, sawa?
Bridget, Bridget, na uchunge usije ukajutia baadaye.
Bridget. Wakumbuka last weekend kulikuwaje?
Kumbuka.
Ulienjoy lakini? Wow, mimi pia nilienjoy sana. Sana. Sitawahi sahau hiyo siku lakini.
Natapika na isi uchovu hata sijielewi.
He, isi kama una mimba mwenzangu.
Ati nini? Yaani wewe ushakuwa daktari mpaka wajua dalili za mimba. Lakini inaweza kuwa ni ukweli. Manake sijapata periods zangu for the last 2 months.
Bridget, una mimba? He, na utaniambia babake huyo mtoto ni nani?
Wewe unataka kujua babake ndio ufanye nini?
Ndio utajua nitakachokifanya basi.
Sasa wewe fanya uchunguzi utafute babake mtoto ni nani, ukijua ni sawa. Nenda zangu.
He? Ye ni huyu. Ni juzi tu ametoka shamba na ndio mwanzo ana mimba. Sisi ma experts, majemedari, viongozi wa majeshi, hiyo miaka yote hatujashika mimba. Shauri yake ni ndio mwanzo ametoka shamba, ameingia mjini, amekuja kuzoazoa tu kama gari la manispaa. Shauri yake. Hey.
Ah, Muha.
Chris, mambo vipi?
Popo niambie.
Poa sana.
Nakuona usi utoka hapo umeng'ara kweli, hautoka deti.
Hapana, toka mimi na dating watu na watu wara. Mimi najua shughuli yangu kubwa anakuwa tu mfugo tu.
Kweli kabisa.
Vipi anaendelea aje na Bridget?
Nani huyo?
Na Bridget no anakuwa mrembo yako.
Sikiliza Muha. Tena unisikilize vizuri sana, umesikia? Ikiwa nataka tukosane mimi na Amu rafiki wetu uishe, basi nitajie jina tena leo Kibolongongo, umesikia? Ikiwa una stori zingine za kuleta, afadhali basi mimi niende zangu.
Mke wangu, mbona siku hizi sikuoni ukiwa na furaha? Kwani una shida mahali?
Mume wangu,
Naam.
nimekaa nikafikiria kwa Sandra anazidi kuharibika hapa. Hivyo basi, nimeona nimpeleke huko kijijini kwa shangazi, labda atabadilika.
Mke wangu, mimi nilikwambia usijisumbue kuhusu Sandra, maana ukimpeleka kijijini hatoenda, na pia ataenda kukusumbua huko pia. Sasa mimi naona ni heri tumtafutie mtaalamu ataongea na yeye na huenda akabadilika.
Mimi sioni hivyo mume wangu. Hapa cha msingi naende kule kijijini. Mimi nina uhakika kule kijijini atabadilika.
Hilo sio wazo njema.
Ndio hivyo sasa, mimi hivyo ndo nimeamua. Karibu.
Hamjambo?
Hatujambo sana, hujambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante. I hope sijaharibia mazungumzo lakini.
Hata hivi umefanya vizuri kuja, maana mimi na mke wangu tulikuwa tuongea kuhusu Sandra.
Sandra,
Ndio.
Ndio. Mimi kusema kweli nimechoka na Sandra. Wewe mwenyewe alijua hilo. Hivyo basi nimeamua nimpeleke kule kijijini kwa shangazi. Labda atabadilikia huko.
dadangu Razia na shemeji yangu.
Ndio.
Mimi mwenyewe binafsi nimejaribu sana kumuongelesha Sandra lakini anisikilizi. So mimi naomba tu, hakuna haja tumpeleke kule kijijini kule. Ni tumpe nafasi ya mwisho, at least atajabadilika tu. Yule bado ni mtoto mdogo na ile umri yake ndio inamsumbua. Wacheni tumpe nafasi ya mwisho tafadhali.
Kweli kabisa mke wangu.
Hapana. Sandra niko na imani akienda kijijini atabadilika.
Dadangu, nakuomba tafadhali, nakuomba. Wacha tumpe nafasi ya mwisho. Kule kijijini kule haizi akakaa yule. Tafadhali nakuomba tumpe nafasi ya mwisho tafadhali dadangu.
Nasikia mke wangu. Tumpe nafasi tu, huenda akabadilika.
Okay. Wacha nimpe last chance. Na asipobadilika nitakuja kuchukua uamuzi wenye utaumiza kila mtu.
Wasikia?
Ndio.
Mimi naona umechoka sana mke wangu.
Kweli nimechoka. Hivyo basi, wacha nimpatie chance yenye mwasema atabadilika.
Sawa dadangu. Haina, hapana neno hapo. Shemeji yangu, wacha tumpe nafasi ya mwisho huyu.
Ndio.
Sawa, tumpe chance. Tabadilika, lazima abadilike.
Hata mimi nina imani kwa hilo shemeji. Niko na imani kabisa. Sawa dadangu, nashukuru. Nashukuru sana.
Mambo Sandra, mambo Kevin.
Poa poa.
Poa sana, mambo.
Sandra, niko naomba unipeleke mahali.
Wapi tena?
Hatusijali, utajulia huko mbeleni.
Alafu unajua huwa una safari za ghafla sana wewe.
Najua, lakini hii ni jambo la dharura, naomba unipeleke.
Sawa, ni la dharura, lakini mimi na ndugu yangu kuna mali ilikuwa twafika pia sisi.
Tafadhali nakuomba nipeleke. Wewe ndiye tu rafiki yangu mwenye niko naye, ndio maana nimekutafuta.
Ni sawa, nitakupeleka, lakini next time niambie mapema mimi pia nijipange.
Sandra, tuko na safari yetu tunaenda. Yaani tuvunje safari yetu shike safari nyingine.
Lakini kaka, kumbuka tu ni rafiki yangu na amesema ni la dharura.
Sawa ni rafiki yako, lakini mimi ni kakako. Fanya hivi, tumalizie safari yetu, tukishatoka kule na baadaye mtashika safari nyingine.
Hapana, na ndio maana nikatangulia kukwambia kwanza. Tafadhali.
Ah, sawa, lakini niahidi kitu kimoja. Mtaenda na mrudi salama. Tena mkuwe makini, sawa?
Sawa. Asante.
Karibu. Sawa Sandra.
Aya.
Hakuwa makini lakini sawa?
Sawa.
Haya.
Wow, sweetheart.
Niambie baby.
Poa.
Uko poa?
Nashukuru.
Uendeleaje?
Nashukuru sana.
Hivi kwani nyi wawili mko pamoja?
Kwani kuna shida?
Kwani kuna shida?
Okay, sawa. Chris, naomba kuzungumza nawe kando kiasi.
Kwa nini usizungumzie hapa? Kwa nini tuende kando? Zungumza hapa hapa.
Sawa. Chris, nina mimba na wewe ndiye babake hiki kiumbe.
Unasema nini wewe? Eti una mimba kisha alafu mimi ndio baba halisi wa hichi kiumbe. Umechanganyikiwa wewe.
Hivi Chris, waniongelesha mimi au mtu mwingine?
Na kuongelesha wewe, kwani namuongelesha nani mwingine hapa? Na kuongelesha tena nisikize. Unisikilize vizuri sana, sawa? Mi nitafutie baba wa halisi wa hichi kiumbe, ila siwezi kuwa mimi. So utafuta wanaume wengine huko wa kupatia hiyo mimba, ukaniona mimi sijui ni goalkeeper naweza kupokea tu kirahisi rahisi mimba yako, sio? Achana na mimi na uache kunifuatilia. Sweetheart, twende zetu.
Chris, ngoja. Please tuongee.
Niache, tuongee nini? Nipishe.
Nasikia mimi. Anaona ule anaacha yeye, atapata tu yeye mwenyewe. Achana naye, yeye mtu anakuwa ukorofi ukorofi wengine ambao kwamba hapana kuwa na maana. Nasikia wewe ainuka na naenda nyumbani. Ainuka tu. Bridget. Bridget. Inuka tafadhali, naenda nyumbani wewe natulia tu. Bridget. Inuka tu. Bridget. Sasa kama hapana nataka naenda nyumbani.
Sasa sikitika nini wewe? Angalia. Yaani kufanya shopping kote alafu ajisikitikishia. Angalia. Changamka basi, tembea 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 tembea. Wa. Ah, dadangu huyo. Bridget. Vipi? Una shida gani Bridget? Alafu mke wangu
No.
leo hana furaha kama kawaida yake. Cha kushangaza tangu juzi simuoni akila kabisa. Mara ya mwisho kumuona tu akitapika tapika tu. Bridget, hebu niambie una shida gani?
Mume wangu, wacha tumpe time.
Naam.
Pengine atakuja kutuelezea ni kitu gani kinamsumbua. Wifi, vipi? Tuelezee, una shida gani? Pengine tutakuja kukusaidia.
Nina
Una nini Bridget? Kigugumizi kiliingia lini? Sio mjanja bana. Hebu funguka ndugu yangu, una shida gani?
kaka, nina mimba.
Nini?
Maye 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 maye. Ali, nimekwisha mimi. Umeniaibisha mtoto. Ai!
Kaka, naomba unisamehe.
Nini? Nikusamehe? Nikusamehe mimba itatoka? Eh? Nikikusamehe hiyo mimba itafutika, maye aibu itafutika. Sikia nikwambie. Kuanzia leo mimi sio kakako, unanisikia? Sahau kabisa kama ulikuwa na kaka kama mimi. Unanisikia? Na haitoshi hiyo. Sasa hii ingia ndani, chukua kila kilicho chako, usururue. Sitaki kuona hapa.
Kaka, tafadhali naomba unisamehe. Sina pa kwenda kaka.
Nikusamehe kitu gani? Sitaki kusikia maneno. Inuka uende ukachukue virago vyako.
Nakuomba.
Bridge na shida gani?
Kaka, sina pa kwenda, ukinifukuza tafadhali nakuomba unisamehe.
Huna kwa kwenda wakati ukitafuta hiyo mimba ulikuwa hujui utakapoipeleka. Baba yake humjui. Haya, sururu, nenda nenda. Ingia ndani bana. Fanya haraka, ingia ndani. Angalia huko. Beba kile kitu chako, sururua kabisa. Sio kuona hapo. Changamka basi. Nenda nenda nenda. Nenda. Nenda zako, nenda. Nenda zako. Angalia. Nenda nenda. Hebu inuka uende bana, inuka uende. Nenda zako kabisa, sio kuona kabisa. Usiwahi nenda mbeleko zako hapa ndani. Unasikia wewe?
Lakini kaka, nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Hebu usiniambie maneno, kwenda zako huko. Ama nitakupararua sasa hivi. Nenda zako bana. Usiwahi rudi tena hapa. Nikikuona mbeleko zako na kuchinja chinja na nisahau kama ni wewe dadangu. Angalia huko. Waletea mimba zisogona wenyewe, kwenda zako.
Shikamoo Birazia.
He? Hivi unaweza ukanisalimia na heshima? Hey, maajabu.
Samahani sana, nilikuwa naomba unisaidie.
Ehe, nikusaidie na nini mrembo?
Nilikuwa naomba nikae huku kwako kwa siku 3 kisha nitaondoka.
Na mbona ukae kwangu? Kwani kwenyu kuna nini?
Kakangu amenifukuza kwa kuwa mimi ni mjamzito.
Hey, hey, warere. Kweli waambua aliye juu mgoje chini. Bridge tu uliokuwa umeinua mabega juu eh? Ona umefika. Kwambili kusemezeki. Na hesabu hadi tatu naomba upaondoke hapa kwangu.
Tafadhali Birazia, usinifukuze tafadhali.
Hey. Hey. Na nani aliyekwambia hapa kwangu ni mahali pa kuweka wanawake wajawazito ni nani? Na hesabu hadi tatu naomba umepaondoka hapa.
Tafadhali Birazia, tafadhali Birazia, usinifukuze tafadhali.
Hey. Nakwambia na hesabu 1 hadi 3.
Sina pa kwenda tafadhali, hadi niko chini ya miguu yako tafadhali, usinifukuze.
Hata wafanya nini kwenye magoti? Hebu amka uondoke zako.
Birazia, naomba unisikilize tafadhali, naomba usikilize.
Na hesabu 1 mpaka 3. 1,
Sina popote pa kwenda.
2, 3. Ondoka hapa. Hebu ondoka hapa. Ondoka. Toka hapa na mabegi yako. Hebu ondoka wewe, piga kelele. Haya, hapa, amka, amka. Amka. Haya. Amka, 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 amka. Haya, nenda kalia kwenu, kalia kwenu huko. Ala. Mtoto ulikuwa una adabu alafu nisaidie. Vijana sibu tu.
Laiti ningelijua, ningelisikiza kila kitu ambacho ningekuwa naambiwa. Singefikia kiwango hiki, hata wazazi wenyewe watapata aibu. Sina chochote cha kufanya ila tu nijitoe uhai. Kaka, utanisamehea, lakini sina chochote cha kufanya.
Mume wangu, haraka haraka, Bridget amefariki. Mume wangu njoo. Mume wangu njoo haraka. Haraka. Jamani wifi. Wifi jamani umeniacha wifi, umefanyika nini wifi yangu amka. Wifi. Wifi. Wifi yangu. Jamani. Jamani majirani njoo mnisaidie wifi yangu. Wifi.
Kuna nini?
Wifi. Wifi.
Umefanyaje? Umefanyaje?
Wifi amekunywa sumu. Wifi. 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 Jamani wifi.
Dada.
Wifi yangu.
Dada.
Wifi yangu.
Ah!
Wifi.
Ah!
Wifi. Wifi.
Ikuwaje dada?
Wifi. Jamani wifi.
Mbona ukachukua maamuzi hayo dadangu? Ah!
Wifi yangu. Wifi yangu umeniachana nani wifi?
Sasa tumwambia nini baba na mama mimi?
Wifi. Wifi jamani. Nitakuwa nasema na nani wifi? Wifi umeniacha.
Bridget, inuka basi, najua ni mzaa wako.
Wifi. Wifi.
Najua ni mzaa wako, inuka.
Wifi. Wifi yangu. Wifi yangu. Wifi. Wifi yangu. Wifi. Wifi jamani amka. Nani atanisemesha wifi?
Inuka dada. Dada, inuka basi.
Wifi.
Ah.
Wifi. Mbona umechukua mabaya jamani wifi yangu?
Ah. Itabidi na mimi nijiue, hapana.
Wifi
Itabidi nijiue na mimi.
Wifi. Jamani wifi yangu. Wifi yangu amka basi uniambie kitu. Wifi amka uniambie kitu jamani. Umeniachia nani mimi wifi yako? Nitasema na nani? Wifi. Wifi. Wifi jamani amka.
No!
Amka wifi jamani, umeniachia nani wifi yangu? Wifi jamani umeniachia nani? Nani atanisemesha wifi?
No!
Amka.
No!
Wifi amka. Atanisemesha nani wifi? Nani atanisemesha wifi? Nani atanisemesha? Tabaki na nani jamani?
Sikujua itakuwa hivi mimi.
Wewe ndio kama dada yangu uliyebaki peke yako wifi jamani, wifi yangu.
Dada, dada, hebu mwache, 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 mwache.
Wifi.
Dada, inuka basi, ongea na mimi, nitakusamehe mimi dadangu.
Wifi. Wifi. Wifi amka.
Nimekusamehe dadangu mimi.
Wifi jamani amka.
Ah.
Amka wifi, kakako amekusamehe wifi amka.
No!